Kuhusiana na maadili ya watoto wetu kule mashuleni. Mmomonyoko wa maadili kama tunavyoona sisi ni ya malezi yale yanayoanzia nyumbani. Chanzo ni mazingira yale watoto wanayoyaishi. Sasa ni nini kifanyike? Kinachotakiwa kifanyike kwa sisi walezi tunao kaa muda mrefu na watoto kama walimu ni kuwa karibu.
Sasa nini kifanyike? Mi nadhani mjitahidi kutoa mafunzo kwa jamii, labda kwa njia za mawasiliano, vipeperushi na kadhalika, lakini pia sheria zisimamiwe, kwa sababu kwa sisi level ya walimu, kwa level ya wazazi hatuna uwezo wa kuzisimamia sheria, lakini wale wanaohusika na kusimamia zile sheria, hebu wajitahidi wazisimamie kwa uhakika.
Kwa yale maeneo ambayo tunajua ni hatarishi, tumesha ripoti, hatua zichukuliwi, sisi tufanye nini? Mtusaidie majibu. Kwa mfano mimi eneo langu la shule nazungukwa na vijiwe vingi vya bangi, mratibu yuko hapa, hakuna mahali sijatoa taarifa, mpaka askari kata anavijua, ODC wanajua, mwenyekiti wa kijiji anajua, mtendaji wa kata anajua, mwenyekiti wa vitongoji wanajua. Na dakika ya mwisho nilimchukua mtoto wa mchungaji anavuta bangi, yule mchungaji nilivyomuita akakataa, akasema mtoto wangu mimi havuti bangi, lakini tulimpa 1000 akaenda akaleta bangi akamletea mzazi wake tukiwa ofisini. Baada ya dakika 5 ndo akaamini kweli anavuta. Nikamwambia sasa wewe nenda kanunue bangi pale kama utapewa. Ndo akaamini anavuta. Lakini sisi wajibu wetu nimeshatimiza wajibu wangu. Sasa mtusaidie, shida kama hizo tunazitokaje? Tumesharipoti sehemu zote.
Chanzo cha kupotea kwa maadili, mimi naweza kusema katika dunia ya leo watu wamepoteza hofu ya Mungu. Nini kifanyike? Masomo ya dini kule shuleni yamekuwepo tu kama pasha hivi, hayafundishwi ipasavyo, yanasemwa tu yafundishwe yafundishwe, lakini hayafundishwi kule ipasavyo. Watu wanapoteza imani kuanzia walio kule mashuleni, hata kule kanisani na msikitini, bado elimu haijawaingia watu ikawashiba. Ikitushiba tutapita kwenye hilo eneo vizuri. Niliwahi kukutana na scenario moja shuleni kwangu. Mtoto wa darasa la pili alikatwa na panga. Tulichokisema kilikuwa kinataka kureflect kidogo kiniumize na kinanitesa mpaka kesho. Alikatwa na panga hapa utosini. Nilimkosa shuleni kama wiki moja hivi. Nikaanza kutafuta huyu mtoto yuko wapi. Kwenye tafuta tafuta taarifa zikaja, watoto wenyewe wakaniletea, fulani anaumwa. Anaumwa nini? Nilipokuja kumfuatilia nyumbani, kumbe mtoto amekatwa na panga shuleni haji. Alafu sasa ameshapata changamoto ya namna hiyo, hata hospitalini kwenyewe hakwenda. Ukichunguza scenario ya mtoto kwa nini alikatwa na panga, ni vitu vya upuzi kabisa. Kwa sababu mtoto alikatwa na panga, ugomvi kati ya mama na mama. Mtoto alikuwepo tu jirani, alipopeleka kielele, panga likampitia kwenye harakati za kumuokoa mama yake asizuike na yule mtu, lakini panga likampitia mtoto, alikuwa hana hatia. Je, angelipoteza uhai?
Hapo naweza nikasema kwa ujumla ulawiti na ufiraji ndio kitu kinachoendelea huko. Na huu ulawiti na ufiraji imekuwa ni kote, kwa watoto wanawafanyia watoto wengine, watu wazima wanawafanyia wale watoto, watu wazima wanafanyia na watu wazima wenyewe. Sasa kwa sababu tuko kwa watoto, tuzungumzie kwa watoto. Kule kuna hawa wajomba wako nyumbani, mtoto anakaa kwa mjomba, mtoto anakaa kwa shangazi, ndio yanafanyika pale. Chanzo ni nini? Hawa watoto wana maisha magumu na kukosa malezi kutoka kwa wazazi. Wengine wana maisha magumu, chanzo wanapewa vizawadi. Mtoto anapewa zawadi ya pipi, biskuti, na kuna pipi na biskuti ambazo tayari zimeshawekewa vitu vingine ambavyo ukishakula tu ile biskuti tayari wewe unakuta umeshaingia kwenye hayo mambo. Kwa hiyo issue ni vile vizawadi wanavyopewa vya fedha, chakula na vitu vingine. Lakini jamii iko pale kwa sababu gani? Mtoto unakuta na maisha magumu.
Kuwa na mfarakano kwenye ndoa, jambo linalofanya watoto wetu wanateseka, wanabebeshwa majukumu Ninao mfano mmoja ambao umeniumiza akili, lakini yule mtoto mpaka leo, mpaka jana kanifuata. Kaniambia, madam, naomba unichukue nikakae na wewe. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia, unajua baba na mama wametengana. Kwa hiyo mimi ndio first born pale nyumbani. Kwa hiyo mimi ndio nafanya majukumu yote ya kupika, ya kudeki, ya kuangalia wadogo zangu watatu, kuwafulia. Kwa hiyo sipati muda wa kusoma. Ndio maana hata darasani unaniona nakaa kinyonge. Na kila leo unaniita mbona mnyonge? Nakwambia hamna, nipo napambana. Kwa hiyo ndoa imesababisha matatizo ambayo tunayaona kwa watoto wetu au vijana wetu pale shuleni tunaowaongoza, na ndio maana hata masuala ya ufaulu yanazidi kuwa chini, kwa sababu tunampandikiza mtoto masomo asome vizuri, afanye vizuri, lakini kumbe nyumbani tayari ana jeraha kwenye ubongo. Hamuoni baba akiwa na amani, au wakati mwingine hamuoni mama akiwa na amani pale nyumbani. Pengine baba akiondoka asubuhi ameondoka na pombe kichwani, ulevi. Ulevi ni jambo lingine ambalo linasababisha kwa kweli tunateseka kuangalia hawa watoto, na tunapowafundisha unakuta saa nyingine mtoto anakuwa hayupo. Yaani unamuona darasani yuko physically but mentally she or he is not there. Kwa hiyo kwa kweli ulevi nao unaleta shida kubwa. Ninao mfano mwingine pale, kuna binti mmoja ambaye mama yake ni mlevi haswa, anakula banana kisawasawa, lakini yule mtoto pale hapati mahitaji ya aina yoyote. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, sisi tunaanza kujigusa kwenye mifuko kumsaidia yule mtoto aishi mazingira mazuri. Imefikia hatua mpaka tunaongea na wadau mbalimbali wamsaidie kumlipia chakula ili yule mtoto apate mahitaji muhimu. Inafika hatua mpaka wanafunzi wenzio wanamuonea huruma yule binti, wanamsaidia sweta, anamsaidia daftari mbili tatu, lakini kikubwa mama ni nini? Ni mlevi. Na ukimwangalia mama ana uwezo wa kufanya jambo la kusaidia mtoto wake aendelee vizuri shuleni, lakini kwa sababu amejikita kwenye ulevi.
Jambo kubwa nililoligundua mimi na ninaloliona ni kuanguka kwa taasisi ya familia. Kuanguka kwa taasisi ya familia kumeambatana na suala la kuongezeka kwa harakati za utafutaji, hali ngumu za kimaisha, hali ngumu za kiuchumi za wazazi. Sisi walimu wanasihi tunakaa na watoto, tunapitia magumu yasiyoelezeka. Tena niseme tu kwa kuwa tupo tunajadili hapa na sauti hizi zitapaza, zitafika mbali. Walimu tupunguziwe majukumu, tunazidiwa. Mwalimu sasa hivi amekuwa ni baba, ni mama wa mtoto. Mwalimu pia huyo huyo amfaulishe mtoto, aandae kila kitu, scheme, lesson, notes, amlee mtoto, ahakikishe mtoto atoka pale shule anakwenda nyumbani akiwa salama, kwa sababu kuna dhana ya shule salama. Bado tuendelee kuwalea, tuwanunulie sare, ni kutokana na kuanguka kwa taasisi ya familia. Sasa ni nani ambaye atakayesaidia hii taasisi ya familia ikue au imarike, iwe imara? Pana watu wa maendeleo ya jamii hapa. Pazeni sauti, nendeni kwa wazazi ili kumpunguzia mwalimu tatizo kubwa la malezi ambalo anakumbana nalo akiwa shule. Pazeni sauti kwa wazazi. Sasa hivi mtoto ameachiwa mwalimu, kila kitu mwalimu, kila kitu mwalimu. Watu wa ustawi na maendeleo, tusaidieni jamani wapendwa, hawa watoto kuanzia huko majumbani waanze kulelewa vizuri. Fundisheni huko nyumbani, baba na mama waelewane. Ameongea dada yangu pale Nompi, ndoa ndo huko huko kwenye familia ambako taasisi ya familia imeanguka, matatizo yanaanza kuibuka. Scenario ni nyingi. Anakuja mama anasema anataka kuja kumuona mtoto. Wakati huo baba na yeye anakuja anasema sitaki mama yake aje amuone mtoto wangu. Unategemea nini hapo? Si ni vita? Mwalimu unaanza kuchukiwa na mzazi mmojawapo kwa kuwa umemruhusu mmoja ya mzazi kuja kumuona mtoto wake shule. Kwa hiyo tunaomba huko serikali ipambane, ipambane kabisa kwa thabiti kubwa. Familia ziimarike, hata hali za kiuchumi za wananchi angalau pia na zenyewe ziboreshwe.
Harakati za utafutaji zinawafanya hao watoto wasimjue baba, wasimjue mama. Mama yuko Mwanza, baba yupo Dar es Salaam, analelewa na bibi. Mtoto anayelelewa na bibi au babu hawezi kuwa na misingi na maadili mema.
Wazazi wameacha kusimamia nafasi zao ipasavyo, kwa sababu tukisema hata ni umaskini, kuna vijana au wa baba zetu au babu zetu walizaliwa na wazee masikini, lakini hizi tabia hazikuwepo kwa sababu wazazi walisimamia nafasi yao. Maadili hayahusiani na umaskini. Simamia nafasi yako, msimamie mtoto wako, mfundishe kazi. Sasa hivi wazazi hawafanyi kazi, mtu anaamka asubuhi anamkia kwenye pombe. Hivi ile mtoto unamfundisha nini? Huna unachomfundisha. Kwa mimi niombe tu wazazi tuendelee kuwapa elimu, wazazi wasimamie nafasi zao. Unakuta mzazi anatoka asubuhi saa 12, yule mtoto hajamwachia chochote. Mtoto anaamka asubuhi anajiandaa anaenda shule, ana njaa. Mzazi anarudi saa 4 ya usiku, mtoto anajifungulia mlango mwenyewe. Hivi mwisho wa siku nini kinatokea hapo?
Nimeona tatizo la msingi ni kubwa moja tu. Tatizo kubwa sana la msingi la mmomonyoko wa maadili hasa kwa watoto wetu, la ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto, ni sisi jamii wenyewe. Jamii wenyewe ni tatizo kubwa la msingi.
Tunasema ualimu ni wito. Inawezekana kuna mtu hapa akasema hapana, hii ni kazi, atakuwa amekosea, kwa sababu ameona kuwa tu mwalimu, kila mtu anategemea kwamba unatengeneza mtu aliye kamili. Anayemaliza darasa la saba anatakiwa afanane hivi na maadili haya, aonekane hivi na hivi, tuonekana tumemtengeneza mtu kamili. Kwa hiyo tunawajibika. Tukichukua wote walio hapo, ni nani amewafanikisha kufikia malengo ya maisha yao au career walizonazo? Ni nani? Ni sisi walimu. Kwa hiyo tunapokosea sisi walimu, tumekosea taifa. Na wanasema mwalimu ni mama wa taifa. Bila kuwa mwana mwalimu hakuna taifa la kudumu. Wakina baba tunajua, tukiachiwa watoto kwa siku moja, ukakaa nao siku moja, jaribu tu kama utaweza kumudu.
Walimu wa malezi, msikae msubiri kuja kuripotiwa matatizo. Nyinyi wenyewe inatakiwa muwe mnatafuta kuna shida gani huko shuleni. Vinavyoendelea kwa watoto ni vingi na tumevieleza hapa. Kwa hiyo kila mtu achunguze katika wale watoto wake wapo shuleni, nani na nani wanafanya nini na nini, kitu fulani kiko nje na maadili. Fuatilia mwenendo wa kesi, usiogope kuonekana una kiherehere, na ili ufanikiwe lazima uwe na hicho kiherehere. Sasa ufike hapo kituoni, jamani, afande, juzi si nilikuja hapa nimeleta mtoto hivi na hivi, kesi imefikia wapi? Mbona mtuhumiwa yuko tunamuona mtaani? Ili upate majibu, tusiishi kwenye kudhani. Ukifuatilia utapewa taarifa sahihi, utajua kitu kimeendaje, kimefikia wapi na mwendelezo ukoje, kuliko kukaa tunaishi kwenye dhana.